Naam. Salama, hali yako?
Sawa, kuja namba Kilombero, kuna namba nilimpa atakupigia simu, nilimpa namba yako kupigia simu, ana shida fulani.
Haya. Unaishi wapi?
Bunju ndo nakofanyia kazi.
Bunjueni. Mhm.
Nyumbani Mbezi Beach hapo ya Tenki.
Ya Tenki Bovu. Dawa umetumia siku ngapi?
Mwezi sasa, mwezi nimemaliza jana.
Mwezi. Mwili wako unausikiaje? Mwili wako unaonaje?
Mwili wangu sasa hivi na nafuu kubwa sana.
Una nafuu kubwa.
Nilikuwa nasumbuliwa na mishipa ya fahamu.
Mm. Mm.
Nilikuwa naumwa siwezi kuchuchumaa, mimi kwenye magoti kwa nauma sana na umbo hizi pengine.
Mm.
Lakini pia umu nakuwa ni kama vile mtu anaumwa malaria.
Mm.
Yaani maumivu kama una malaria ndio yalikuwa maumivu yangu muda wote na homa kali.
Mm.
Kwa hiyo nikapima na daktari bingwa wa mishipa wa Muhimbili, akaniambia mimi mwanzo nilijua ni mifupa.
Mm. Mm.
Saa ingine ilikuwa inakamata kwenye nyonga, ukiwa unatembea hivi unajikuta unaburuza tu mguu unavuta, huwezi kuinua.
Mm.
Alafu pia nikitembea nilikuwa najikwaa muda wote. Yaani kila nikitembea najikuta najikwaa tu, au kama nimeshika kitu kinaniponyoka tu bila sababu.
Mm.
Mpaka akaniambia shida ni mishipa sio mifupa.
Mm.
Sasa akaniambia nikapime MRI, nikamwambia sina huo uwezo, nikakosa hiyo hela.
Na shilingi ngapi kupima ya
Walisema sasa hivi ni kwenye 600,000, 800,000.
600,000, 800,000. Na unafanya kazi gani?
Mimi ni matron tu.
Ah, matron. Mhm. Mm.
Mshahara wangu ni 100,000 kwa mwezi.
Mm.
Na mtoto anasoma yuko form 2. Sasa hivi mume wangu alifariki 2014. Kwa hiyo unajikuta ile unaigawanya kwenye ada, kwenye matumizi ya mtoto na kwako.
Mm.
Inayobaki kwamba uikusanye iende ikapate kipimo inakuwa ngumu.
Mm.
Kwa sababu mwisho siku moja mamangu ndo akanirushia TikTok, WhatsApp ile nani yako ukiwa umeandika, sasa kuna mtu anasema tena hivi.
Mm. Mm.
Kwa sababu nimeshaona wengi, nimeshakunywa dawa, lakini kila nikienda kupima inakuwa bado na shida bado inakuwa yale maumivu hayajawahi kuisha.
Mm.
Mama akasema kuna huyu bwana, hebu jaribu. Nimechukua na namba zake akanitumia namba zake.
Mm.
Ndio siku ile
Na mama yako yuko wapi?
mamangu yuko hapo basi haya.
Wapi?
Basi haya.
Basi haya ndo wapi tena?
Katikati ya Boko na Bunju. Kuna kituo maarufu kinaitwa basi haya.
Ah, Boko na Bunju.
Tuseme ni Boko.
Ni Boko. Mhm.
Kwa ndo akanitumia hicho nani ile nani yako, nikawasiliana na wewe, akaniambia, akasema hebu kajaribu za huku.
Mm. Mm.
Basi ndio ile nikaa nakuomba.
Lala. Mm, nipe kama dakika 10 hivi. Mhm.
So nilipochukua zile dawa nikaenda nikaanza kutumia.
Mm.
Tumbo langu kaka lilikuwa kama mjamzito wa miezi 9.
Miezi 9.
Kwa kubwa. Lakini ilikuwa na maumivu makali kiasi kwamba nikinywa hata maji ya uvuguvugu.
Mm.
Nasikia yanavyoanza hapa kooni mpaka tumboni maumivu yale.
Mm.
Lakini muda wote ilikuwa inakuwa kama limejaa gesi imebana. Kwa hata kula kuna wakati unashindwa kula kwa sababu tumbo unasikia tu kama limeshiba limejaa muda wote.
Mm. Mm.
Basi nilipoanza
Hizi dawa zipi ulikuwa unatumia za hospitali?
ni ARV nilianza 2015.
Sasa wakati unatumia hizo ARV, hiyo hali ilianza lini?
Hiyo hali ya hilo tumbo.
Mm.
Mimi niligundulika 96.
Mm.
Nikapooza.
Mm.
Baada ya hapo nikawa nimepona ile hali ya kupooza, lakini ndio nikagundulika CD4 zangu zilikuwa ziko juu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikabeba ujauzito, nikaa na mtoto.
Mm.
Nikakaa 2015,
Mm.
2014 kwenye kumuuguza mume wangu.
Mm.
Ndugu zake wakaninyanyasa sana, da ile CD4 zikashuka mno, ndio nikaanza kuumwa.
Mm. Ndugu zake walikutesa vipi sasa na wewe umeolewa na mwingine na kuna mwingine?
Mimi mume wangu alikuwa amenioa tulikaa miaka 2 bila kupata mtoto. Mwisho ndo tukapata huyo mtoto.
Mm.
Na yeye wakati nimepata mtoto tu yeye na akaanza kuugua.
Mm.
Sasa wakati namuuguza wale ni kama walinitelekezea mtoto, lakini na manyanyaso makubwa wakati namuuguza yule.
Mm.
Mara wananiambia nisimpeleke hospitali, nikae naye nyumbani, lakini mtu amezidiwa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ili mradi kule hospitali hawakusaidii, lakini kila siku kuna maneno mapya ambayo kimsingi yalinifanya nidhoofike.
Mm. Mm. Mm.
Na bila sikuwa na msaada pia wa kumuuguza. Kwa CD4 zikashuka ghafla, ilikuwa 900 na zikashuka mpaka 240.
Mm. Mm. 240.
Ndio wakaniambia sasa unatakiwa uanze dozi sasa. Ndio nikaingia kwenye dozi 2015 ya ARV sasa.
Mm. Mm.
Nikaenda nayo, ndio baadaye mwaka juzi nikaanza kuona tumbo langu limekuwa kubwa sana.
Mm. Tumbo linajaa.
Lakini linajaa tu, linajaa.
Wakati tumbo linajaa, ulikuwa unakwenda hospitali unawalalamikia wakubwa wale kama tumbo linajaa wanakusaidia nini?
Wananiambia tu nipime vidonda vya tumbo.
Mm.
Nikaenda nimepima, wananiambia ninavyo.
Mm.
Lakini nikitumia dawa zile za vidonda vya tumbo haliishi.
Mm. Mm. Na vidonda vya tumbo ulivipata kabla hujaanza ARV au baada ya kula ARV?
Basi kwa hiyo nikiwa ndani ya hiyo
Ukiwa ndani ya ARV ndio ukapata vidonda vya tumbo.
ninaanza nikapata hivyo vidonda vya tumbo na hiyo shida ya kujaa tumbo sasa.
Mm. Mm.
Na hiyo hali ya miguu na mishipa kuwa inauma.
Mm. Sasa mishipa ilikuwa ina, unasema unatembea ulikuwa unajikwaa. Ulikuwa unajikwaa kwa sababu ya mguu mzito, ulikuwa unajikwaa kwa sababu ya nini?
Sasa hapo mimi nilikuwa natembea najiona natembea, sijisikii uzito wote.
Mm. Mm.
Ila kwenye miguu huko chini kwenye nyayo nilikuwa nahisi kama vile mtu ambaye amevimba miguu sana, inataka kupasuka, ni ile ukikanyaga hivi inakuwa kama
Mm. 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 Unahisi kama kuna kitu
itapasuka.
imejaa.
Yaani hisia zangu ni kama vile imevimba sana, kwa ukikanyaga hivi ni kama unaitanua kwa nguvu, kwa hiyo inaweza ikapasuka.
Mm. Okay, wakati wanasema tumbo ni madonda ya tumbo, miguu walisema ni nini?
Miguu kwa mwanzo nilimweleza dokta nilivyokuwa najisikia kwenye maumivu kwenye magoti na huku kwenye viungo vya macho ya mguu, aliniambia ni mifupa.
Mm. Mm. Mm.
Niende nikamwone dokta wa mifupa.
Mm.
Hapo
Alikupima au alikwambia tu kutokana na uzoefu wake?
aliniambia tu kutokana na uzoefu.
Alikwambia ni mifupa.
Akaniambia ni mifupa, kwa hiyo niende Lugalo.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda Lugalo kumuona dokta wa mifupa.
Mm.
Nilipomuona akaniambia hii sio mifupa, shida yako ni mishipa ya fahamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akanipa appointment ya kuonana na huyo daktari wa mishipa bingwa.
Mm. Mm. Mm.
Nikaonana naye ndo akaniambia nikachukua hicho kipimo cha MRI.
Mm. MRI ikashindikana kwa sababu ya gharama.
Gharama. Niliposhindwa kwa sababu ya gharama sasa
Mm. Mm.
nikaa nipo tu naendelea kuumwa.
Mm. Upo unaendelea kuumwa. Sehemu unapochukulia dawa walikupa msaada gani mwingine?
Hamna msaada zaidi ya hizo dawa tu. Mtu ambaye anakuambia wewe anakuambia nenda kamuone daktari wa hilo tatizo, ukienda halina ufumbuzi kama hivyo.
Sasa ukamwone vipi daktari wa tatizo fulani wakati changamoto imetokana na dawa ambazo wewe unatumia?
Hapo sasa. Sasa tunakuwa hatuna sisi uelewa mwingine zaidi, maana anayekuambia hivyo ni daktari wako, kwa sababu si tunakuwa kuna kitengo kile.
Mm.
Kwa hiyo wale madaktari wale ndio ambao tukienda tunawaona na ndio wanakupa majibu yale.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa unafika mahali unajua kwamba hili tatizo basi halina msaada mwingine, unaishi nalo tu.
Mm.
Na sio mimi peke yangu.
Mm.
Yaani utajua watu Matumbo, miguu, shida hii ya miguu na matumbo ni wengi mnakutana nao kliniki.
Mm. Mm. Ni wengi makliniki. Kwa hiyo Msigwa amekuondolea nini na nini, dawa yake imekuondolea?
Yaani kwa kweli mimi baada ya kunywa hizi dawa, na mimi sijawahi kudharau dawa na kunywaga.
Mm. Mm. Mm.
Kila naambiwa dawa itatibu tatizo langu nilikuwa nakunywa.
Mm.
Lakini nilipokunywa hizi dawa, tofauti ambayo niliona na dawa zingine ambazo nishawahi kunywa za watu wanaojitangaza kwamba wanatibu hili tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Nimeshakunywa za watu wawili kabla ya kwako.
Mm.
Sikuwahi kuona nafuu ya kile ninachoumwa.
Mm.
Nakuwa najiona niko naumwa hivyo hivyo mpaka namaliza dozi.
Ya kwanza ulitumia kwa muda gani? Mtu wa pili ulitumia kwa muda gani?
Zote nimezitumia mwezi mmoja mmoja.
Mwezi mmoja mmoja.
Ya pili sasa, ya kwanza nilitumia mwezi mmoja.
Halo. Salamu, nipe dakika 10. Mhm.
Ya kwanza nilitumia mwezi mmoja. Ya pili nilitumia miezi miwili kwa sababu aliniambia ananiongeza dozi.
Mm. Mm.
Akaniambia nitumie, nikipona basi nitamtangaza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sikuwa nimempa chochote, alinipa dozi yake niitumie.
Mm.
Kwa hiyo nilipoitumia ikaisha, nikamwambia bado, akasema ngoja nikuongeze nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hii ya pili nilipoenda kupima ile mistari si ni miwili, huu mmoja ulikuwa umefutika nusu.
Mm. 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 Mm.
Yaani nusu pamekuwa
Yaani umegawanyika, tuseme nusu umefutika, nusu hajafutika.
nusu bado upo, lakini yote miwili imegeuka imekuwa ya brown iliyopauka,
Mm. Mm.
sio ile wekundu tena.
Mm. Mm. Mhm. Huyu wa pili,
Ndio huyu wa pili. Wa kwanza ilikuwa kawaida, kulikuwa mabadiliko.
huyu wa kwanza, kwanza ilikuwa vile vile, ilikuwa kuna mabadiliko yote.
Ila huyu wa pili kulikuwa na mabadiliko, lakini ndio nimeinywa dozi mara mbili, yani kwa miezi miwili.
Mm. Miezi miwili.
Lakini ndio mabadiliko ndo haya.
Mhm. Lakini haya changamoto za kujikwaa miguu kuwa mizito, hiyo haikuwahi kuondoka.
Hiyo haikuwahi kuondoka. Sasa mimi nikitembea sio kwamba nasikia miguu ni mizito. Ila najikuta nainua miguu kawaida kama naitembea kawaida, lakini najikuta najikwaa mpaka kwenye lami nilikuwa najikwaa.
Yaani
Nikasema ni shida ni nini? Yule dokta akaniambia kuna mahali hapa kwenye uti wa mgongo, maana hapa palikuwa pananiuma sana, siwezi kuinama.
mm,
Nikiinama mishipa ya hapa, sio mishipa, sijui ni nyama, sasa ilikuwa inachoka sana na maumivu makali.
mm, mm,
Kwa hiyo akaniambia hapa kuna shida, ndio nikipima hicho kipimo ataweza kujua ni shida gani,
mm, mm, mm.
kwamba mawasiliano yanakatikia hapo ya kichwani na huko miguuni au mikononi, kwa sababu na vitu vilikuwa vinaniponyoka tu bila sababu.
Na miguuni. Mm. Ya ukishika hivi unakuta
Nashangaa kwamba si nilikuwa nimeshika, kwa nini? Yaani nashangaa kwa nini kimeniponyoka.
mm. Hebu tizama hichi kipimo.
Hiki huko nikichukua
Mm. Inuka tu tizama.
kinasoma nimepona.
Dakika 14. Mm. Kwa hiyo nafarijika, changamoto zote zimeondoka.
Changamoto yani maumivu yaliyobaki ni kwa mbali. Kama hapa ndio bado pana maumivu, lakini kwa mbali na hapo kwenye kisigino cha mguu kulikuwa na kichomi cha muda wote katika maisha yangu, lakini kile kichomi kimeondoka.
Mm. Mm. Kwa muda wote chome kimeondoka.
Kimeondoka. Na
Kwa muda wote unamaanisha miaka mingapi?
tangu 2015
15, 16, 17, 18, 19, 20.
mpaka leo, mpaka tuseme mwezi huu hapa nilipoanza kutumia hizi dawa, ndio kwa mara ya kwanza nimwambia mama maumivu yale sasa, lakini siyasikii. Ila nimeenda kule wameniambia bado changamoto hiyo, lakini mbona maumivu hakuna?
Mm.
Mgongo sasa hivi nainama, nainuka, ile hali ya kuchoka na maumivu makali imepungua sana. Imebaki kwa mbali kama ambavyo huko mguu ule, huko miguuni imebaki kwa mbali kufanya hivi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nilikuwa siwezi kufanya hivi, nilikuwa siwezi kuchuchumaa, sasa hivi nachuchumaa.
Mm-hmm.
Yaani nilikuwa nimefika mahali nikienda chooni nasema sasa nitafute ndoo kama sio choo cha kukaa.
Kwa sababu kukaa ni ngoma kuinuka yani.
Kuchuchumaa, ya kwanza unashukaje kuchuchumaa?
Unashukaje kuchuchumaa? Maumivu. Ngazi. Bweni letu na jikoni kuna ngazi. Zile ngazi kila siku nilikuwa naziona zinaongezeka urefu. Na ni mpaka yaani huwezi kuamini, juzi nimeangalia napanda kirahisi na naona ziko kawaida kuliko mwisho nikaa nasema sasa hizi ngazi mbona naona kama zinazidi urefu, alafu ni mpaka nijishike kule kwenye mlango ndio nijivute nipande.
Mm. Mm. Mm.
Nikishuka utanihurumia. Nikishuka kwenye zile ngazi, yaani najitu, lakini maumivu yake mpaka wenzangu wakana nao, mbona kazi nyingine wananiambia hapana, usifanye mama, acha tu.
Mm.
Fikiria mimi sufuria tupu yale ya shule kumsaidia mpishi kubandika jikoni siwezi.
Mm.
Nilikuwa siwezi kuibandika likiwa tupu, kumsaidia nisaidia naye tubandike, au kuwaepua au kusonga ugali wa watoto wanne watano, nilikuwa siwezi.
Mm.
Lakini sasa hivi hata nikitembea wenzangu wananiambia hizo dawa tena, huo ni hodari kunikumbusha sasa saa 9 tayari nenda tukachemshe.
Mm.
Maana wanasema unajua hata sasa hivi mwendo wako umebadilika, hata kutembea mimi mwenyewe natamani, najikuta natamani kukimbia na kimbia.
Mm.
We mama we umeanza kukimbia, na sasa najihisi uzima, naona najiona naweza. Wakati kutembea nilikuwa sijui nikwambieje kaka, nilivyokuwa nikitembea, yaani haswa nikiwa nimekaa nikiinuka kuanza kutembea pale, acha Mungu ndo anajua.
Mm. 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 Mungu ndo anayejua. Haya bwana, hongera.